Mimi nimekuambia hivi, una uwezo wa kuwa kile unachokiona ndani yako. Mimi mtumishi wa Mungu Nabii Dennis nimekuambia, kulingana na neno la Mungu una uwezo wa kuwa kile unachokiona wewe ndani yako, si ndio? Shetani naye ana uwezo wa kuja kukuhubiria. Atakwambia hivi, huwezi kuwa hivyo. Angalia familia yako, angalia watu wanaokuzunguka, angalia mara ngapi umepambana na umefeli. Kwa hiyo mimi nimekuambia hicho kitu, una uwezo wa kuwa kile unachokiona wewe. Usiruhusu shetani naye akaja kukwambia hivi, huwezi kuwa. Angalia mazingira yako. Ukiruhusu shetani akikuingiza kitu, kitakuwa na nguvu kubwa kwa sababu kinaendana na mazingira ya nje. Cha kwangu hakina support inayoonekana. Unaweza kuwa mtu mkuu, hakuna support yoyote inayokufanya uamini hicho kitu zaidi ya nini? Ya neno la Mungu. Kwa hiyo shetani yeye ataangalia evidence, ushahidi wa nje, atakwambia huwezi kuwa mkubwa. Angalia maisha yako, angalia uhalisia wako, huna hela hapo ulipo. Hata sasa hivi hapo ulipo 10,000 yenyewe huna. Hiyo ni sauti ya nani? Ya shetani. Hapo ulipo 10, unaambiwaje ni mkuu? Unaambiwaje unaweza ukawa mkubwa wakati una hata 10,000 huna hapo ulipo? Kwa hiyo ukisikiliza cha shetani, kwa sababu kina evidence, kuna ushahidi wa nje, utaamini na utasahau ulichoambiwa. Nimekuambia hivi, una uwezo ukawa, unaweza ukawa kile unachokiona ndani yako. Na kama haujafurahishwa nacho, wewe mwenyewe una uwezo wa kubadilisha. Kama nimekuwa nikijiona kama maskini, sasa nabadilisha, mimi najiona kama tajiri. Nimekuwa nikijiona kama mtu asiyefaa, sasa nabadilisha, najiona kama mtu anayefaa sana. Kwa hiyo kuwa na akili hii ndani yako ya kuweza kunyamazisha sauti zote za shetani na ikabaki sauti hii moja, nao uwezo wa kuwa mkubwa, lakini lazima nipe gharama kufikia nini? Ukuu. Kwa hiyo hapa njiani vikwazo vikija, usivihesabu kama ni shetani. Hapana, ni nauli ya kukufikisha kwenye nini? Ukubwa. Ukubwa kwenye nini? Kwenye hiyo ndoto ulionayo, kwenye hayo maono ulionayo. Unayo maono makubwa ndiyo, unayo ndoto kubwa ndiyo, safi, uko vizuri sana. Lakini hii ndoto haitakuja kama inavyokuja chafya ghafla tu shwa. Hapana, kuna hatua ukubali kuanguka na ujifunze kwa nini umeanguka, usimame na usonge mbele. Amen. Amen. Kuna wakati mwingine vitu havitaenda hata kama una Mungu, havitaenda. Hata kama unanena kwa lugha, havitaenda. Hata kama una uwezo wa kuombea mtu mwingine akapona, wewe ukawa ubaki mgonjwa. Ni kawaida, ni kawaida. Kuna wakati mwingine Mungu atakunyamazisha mahali fulani ili tu uendelee kunyenyekea, umhitaji kila wakati, ufike kwenye ukuu wako.
Amen.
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 Kwa hiyo usipime uzuri wa Mungu kwa yale tu aliyokutendea. Upime uzuri wake tena kwa yale ambayo hajakutendea. Lengo ni nini? Uendelee kuwa humble kwake, kunyenyekea mbele zake. Sio umwache kwa sababu hajajibu. Hapana. Hivi jamani, tuambiane sana ukweli. Tukimtoa Mungu hapa, tunasema kukimbilia tukawa salama?
Hapana.
Hatuna. Kama ni hivyo basi, tumwamini Mungu kwenye ukubwa. Kwenye nini? Ukubwa. Ana uwezo wa kubadilisha maisha. Lakini hakuna mtu atakuja kutia moyo kila wakati. Kuna muda utabaki peke yako. Uwe na uwezo wa kujipa nguvu wewe mwenyewe na ukasonga mbele. Kwa jinsi nilivyo mimi na kwa jinsi ambavyo nimewekeza muda wangu mwingi kwa Mungu, si ndio? Ingekuwa mtu ambaye sina maono, nisingekaa Morogoro. Kwa sababu achilia mbali haya majengo, maachana na haya. Yaani vile nimewekeza mimi ndani yangu, mimi kuwa hivi unavyoniona, kuwa na ujasiri wa kusema na kuhubiri haya, ni kwamba nimemthibitisha Mungu. Ningeona kama sina maono ningesema hivi, Morogoro ngumu, nataka watu wengi walisikilize, waelewe, wafanikiwe. Acha niende Dodoma, acha niende Dar es Salaam ambako wengi wanakimbilia huko, acha niende Arusha. Kwa nini nataka kubaki hapa? Ninayo maono ya kufanya Morogoro kuja kwa Mungu yote, Morogoro yote. Sasa siwezi kwenda kijijini mimi, siwezi kwenda kila sehemu.
Amen.
Ninachokifanya, wewe ulioko hapa nisikilize, nufaika. Ukinufaika na wewe utakuwa mchungaji sehemu nyingine huko, utasaidia na wengine. Mwisho wa siku Morogoro hii yote inamwelekea nani? Mungu. Wabaya hatakosekana. Lakini nikisema yote maanisha kama wakuu wa miji wakimwamini Mungu, wengine wao wote ipo siku watamwamini. Wasipomwamini ni wale walioandikiwa moto wa milele. Kwa sababu inasema Mungu anajua walio wake.
Wake.
Amen.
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 Amen.